Kwenye bima za wachezaji, kwa sababu mchezaji atakuwa na uhakika wa kupata mshahara. It means kama anapokea 400,000 kutakuwa kuna percentage ambayo pale anapoenda kupokea kwenye ile taasisi ya kibenki, kuna percentage yake itakwenda kulipwa kwenye ile bima ambayo wamewekeza. Huwezi kuja kusema mtu awekeze kwenye bima wakati anajua 70% ya wachezaji wetu hawapokei mshahara. Bima unatakiwa kulipa ila kila mwezi ili ikifika wakati uweze kusaidia. Sasa mchezaji analipa nini wakati hana mshahara? Na vipi utamwaminisha huyu mtu? Kama mimi nikienda kuweka bima yangu pale, nikiwapo wachezaji wa Mlandege, vipi watakwenda kuchangia ile bima ili ifike wakati ije kuitumikia? It means kwamba Mheshimiwa Waziri, dada yetu Tabia, yeye kwa kushirikiana na kamishna wana nafasi kubwa ya kwenda kurasimisha michezo, na sio tu mpira wa miguu, tuna michezo mingi sana. Na of course mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani, lakini sio nchi zote duniani zinatambulika kwa mpira wa miguu. Marekani leo wanacheza mchezo wa basketball na ni mchezo mkubwa duniani, na masuperstar wengi wanatengeneza pesa kupitia ule mchezo, lakini pia wana mchezo wa mpira wa miguu. Ndani ya nchi ya India huna cha kueleza kuhusu cricket na ni mchezo mkubwa, na pia watu wanapata mafanikio, lakini pia kuna mchezo wa mpira wa miguu. Tutakumbuka hata kombe la dunia la wanawake chini ya miaka 17 limechezwa pale nchini India. It means kwamba hata kama mpira ndio mchezo pendwa, bado tuna nafasi ya kujitangaza kupitia michezo mingine. Zanzibar kuna mchezo unaitwa nage, kuna nafasi ya kufanya kwa mchezo mkubwa na ukaitambulisha nchi yetu kimataifa. Kama haitoshi, amechangia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Zanzibar tumezungukwa na bahari, why tunakosa kutoa professional player ambao wanacheza mchezo wa swimming? Lakini pia kuna wale vijana ambao wanapiga makwachu. Kwa nini tusifanye ile ikawa ni ajira yao na wakaweza kuitangaza nchi yetu? Leo hii jambo lolote likija Zanzibar linakwenda kutangazwa kupitia pale. TV3 tumeona imekwenda pale imetambulishwa. Tumeona michuano ya Mapinduzi pale imekwenda kutambulishwa, na mambo mengine makubwa ambayo yanakuja kufanyika katika nchi hii yanapitia pale, na inaonyesha kwamba wale wanapeleka message kubwa kwenye dunia na sio tu kwenye nchi za Kiafrika. Nimeona hata wachezaji wakubwa waliwahi kuposti picha moja kuhusu tukio ambalo limekwenda kutangazwa na vijana wale, lakini vijana wale wakimaliza kupiga makwachu, sisi tunaona tuna enjoy, lakini pale kuna watu wanaumia, na wakitoka pale kuna watu wamejichuna. Baada ya hapo mtu pesa ya kununua Panadol kupunguza maumivu hana. Sisi tumefurahi, tumepiga makofi. Ninachotaka kusema, Mheshimiwa Waziri alichukua hili aone mchakato wa kufanya michezo inakwenda kuwa ajira ili vijana waweze kujilipa kutokana na jitihada zao wanazozitoa. Asante.
Asante sana.